Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hello, mimi naitwa Beda Michael Biswalo. Ni mmiliki wa Shambani Farm, shamba la mbuzi ambalo lipo hapa Tanzania. Lakini taaluma yangu ni mawasiliano na ni meneja mahusiano au meneja mawasiliano wa benki moja hapa Tanzania. Watu wengi wanatamani kufuga mbuzi kibiashara, lakini hawajui ni mbinu zipi wanazotakiwa kuzifuata ili waweze kufanikiwa katika ufugaji wa mbuzi kibiashara. Na leo hii niko hapa kukupa wewe mfugaji tips za mafanikio katika ufugaji wa mbuzi kibiashara.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Na sasa tuende moja kwa moja kuangalia tips za ufugaji wa mbuzi kibiashara. Tip ya kwanza ni kuanza na mbegu bora. Hapa ninaongelea kuchagua mbegu ambayo inaendana na mfumo wa biashara ya mbuzi unaotaka kufanya.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Karibu tutazame tip ya pili sasa. Tip ya pili ni kuhakikisha kwamba mbuzi wako hawapandani kiholela. Ukiwa tayari una mbegu nzuri, hutatamani kuona mbuzi wako wanaharibika au mbegu yako inaharibika kwa sababu ya kupandana wenyewe kwa wenyewe bila kuwa na mpangilio. Hivyo ni vyema kuhakikisha kwamba mbuzi hawapandani bila mpangilio, hawapandani kiholela. Tip namba 3 ni kuhusu malisho bora. Hakikisha unawapa mbuzi wako malisho bora. Tip namba 4 ni kuhusu usafi wa mazingira. Mbuzi ni mnyama msafi sana. Kamwe hutakuta mbuzi akila chakula ambacho amekikanyaga yeye mwenyewe. Hii inakuambia kwamba huyu ni mnyama ambaye anajali na anapenda usafi wa mazingira yake. Ni muhimu kuhakikisha mazingira ya mbuzi muda wote ni masafi.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe.
Tip yetu ya 5 ni kuhusu kukinga mbuzi wako na magonjwa. Hili ni jambo muhimu pia. Ukiwa umezingatia tip zote hizi za ya kwanza mpaka ya 4, bado kuna jambo la mwisho la msingi la kuhakikisha kwamba unakinga mbuzi wako na magonjwa.
Nipe tip. Naam, nipe tip.
Mimi kwa kufuata tips hizi ambazo nimekuelezea, nimeweza kufanikiwa katika ufugaji wa mbuzi kibiashara. Na ndio maana leo hii niko hapa ili kukushawishi wewe mwenzangu ambaye pia unatamani kufanikiwa katika ufugaji wa mbuzi kibiashara uweze kufuata tips hizi na kupata mafanikio. Jina langu ni Beda Michael Biswalo. Chukua tip.
Nipe tip. Naam, nipe tip.